Naam, mtazamaji wa Trend TV, leo niko hapa na habari ambayo ni exclusive kuhusiana na Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu kwamba Diamond bwana alikuwa hajawahi kuzungumzia kabisa issue ya msiba wa Dida. Kama unavyoelewa kwamba pale Wasafi wamepatwa na changamoto, wamekutana na matatizo au wamefiwa, tunaweza kusema hivyo, na msiba ulikuwa mkubwa sana hususan kwa Diamond Platnumz. Na leo kwa mara ya kwanza sijawahi kuona interview yoyote ile ya Diamond Platnumz akiwa emotional kama hii ambayo nimetoka kuiona leo, baada ya kuulizwa kuhusiana na the way ambavyo yeye alivyopokea msiba wa Dida. Kitu ambacho tumekiona ni kwamba Diamond ameonyesha jinsi gani ambavyo bado mpaka sasa hivi anashindwa kucope na situation ambayo imetokea, yani anashindwa kuaccept, yani kukubali kwamba okay, wamempoteza Dida bwana katika kampuni, lakini pia vile vile personally alikuwa na ukaribu sana na familia yake. Kwa hiyo Diamond ameeleza wazi kwamba sio tu kwamba labda Dida alikuwa ni mfanyakazi wa pale Wasafi, Dida alikuwa kama familia. Umeona, yani Dida alikuwa ni kama ndugu. Kwa hiyo huu msiba Diamond umempiga vibaya mno kiasi kwamba anaona kabisa kwamba ni wazi kama vile amepoteza ndugu yake. Kwa hiyo hata kuzungumza ameshindwa kuzungumza public. Before tokea msiba ulivyotokea hatujawahi kumuona Diamond akiwa amezungumza publicly. Na hiki kitu tulikiona tokea siku ya kwanza baada ya taarifa za msiba wa Dida kusambaa, Diamond hakuweka maneno mengi. Umeona, aliweka emoji tu ya kulia, kisha baadaye akaja akaweka video ambayo ilikuwa inaonyesha moments ambazo alikuwa anazishare akiwa yuko na Dida enzi za uhai wake. Umeona, kwa sababu ukiona sometime bwana mtu ana maneno mengi sana na posti sijui nini nini nini, unajua watu wengine waga wanachukulia kama okay, mbona ameandika vitu vingi sana bwana, lakini kwa upande wa Diamond alishindwa hata kuandika mambo mengi, jinsi gani alivyokuwa overwhelmed kama wazungu wanavyosemaga kwamba feelings zilikuwa ni nyingi kiasi kwamba akashindwa kuanza kukaa, kuanza kuchora kwamba ngoja niandike hivi na hivi na hivi nionyeshe jinsi gani ambavyo unavyojisikia. Diamond alishindwa kufanya hivyo kutokana na kwamba msiba huu ulikuwa ni mzito sana kwake. Na Diamond amefunguka kuhusiana na msiba wa Dida, akasema kwamba mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa ya msiba alikuwa ni yeye, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa ni wa karibu sana wa Dida. Wakati Dida na yuko hospitalini, kuna mtu alikuwepo pale karibu naye. Kwa hiyo walivyoona tu Dida amefariki, alimpigia kwanza simu Diamond, lakini pia Diamond kumbe alikuwepo mpaka kabla ya kuondoka kwenda Zimbabwe nadhani, kwa sababu alikuwa na show Zimbabwe by the way, siku ambayo Dida anafariki. Ni kwamba kabla ya Diamond kuondoka Zimbabwe alienda kwanza kumuona Dida. Umeona eh? Hicho ni kitu kingine ambacho ni exclusive, watu wengi sana walikuwa hawajui kwamba Diamond kumbe alienda mpaka kumuona Dida hospitalini kabla ya kuondoka kwenda Zimbabwe. Lakini pia vile vile kitu alichosisitiza ni kwamba Dida alikuwa kama ndugu yake. Diamond akiwa na shughuli yoyote nyumbani kwake, Dida lazima awepo. Mambo mengi ya kifamilia alikuwa anashirikiana naye, akiwa Diamond anaozesha au kuna familia yao inafanya party, sherehe, misiba, matatizo, basi Dida pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashirikishwa katika matatizo yao na katika shughuli zao za kifamilia. Kwa hiyo ndio maana akawa amesisitiza kwamba Dida alikuwa ni ndugu yake kabisa. Lakini pia vile vile ni kwamba Diamond ameelezea ushiriki wake katika msiba wa Dida, kwa sababu tunafahamu kwamba siku ile alikuwa yuko occupied, alikuwa tayari ameshapokea pesa za watu, alikuwa yuko Zimbabwe kwa ajili ya kufanya show, ilishindikana kupostpone. Kwa hivyo basi tunajua kwamba Diamond hakuwepo katika mazishi siku ile msibani, lakini kila kitu ambacho Diamond ameshiriki, maana kushiriki sio tu kutokea msibani, kuna mambo mengi sana ambayo yapo nyuma ya pazia ambayo Diamond aliparticipate. Umeona? Kwa katika vitu vyote ambavyo Diamond ameparticipate hajaviweka public. Umeona bwana, hajaviweka public vyote, alikuwa anaparticipate, amejihusisha katika msiba wa Dida kwa mambo mengi sana, lakini low key hayajawekwa wazi, hakutaka yawekwe wazi. Kuna vitu vingi sana amevifanya kwa ajili ya msiba wa Dida, lakini hajataka kuviweka wazi. Lakini kilichowekwa wazi, nakumbuka siku ile Maulidi Kitenge alitangaza kwamba Diamond alijitolea kumsomesha binti wa Dida. Dida ameacha binti mmoja wa kike. DIAMOND alijitolea kwamba atamsomesha ule binti mwanzo mpaka mwisho, ni kuanzia pale alipo sasa hivi mpaka atakapokuja kuishia yule binti yeye mwenyewe. Yaani kwamba binti kama atakuwa na uwezo wa kuendelea kusoma hata masters, Anaweza akasoma dokta akawa hata profesa. Hiyo gharama yote ya masomo DIAMOND amejitolea kwamba atalipa yeye. Umeona eh? Kama Wasafi taasisi. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba DIAMOND bwana ameulizwa mambo mengi na akaweka wazi kwamba hakutaka kuongea mambo mengi sana kuhusiana na msiba huo wa DIDA. Amesema kwamba kutokana na ukubwa huu msiba, yaani mpaka sasa hivi bado hajakubaliana na matokeo, lakini pia anashindwa kuzungumza chochote public, ila kadri ya siku anavyozidi kwenda, anavyozidi kupona, anavyozidi kupoa maumivu alionayo ya kumpoteza DIDA, basi atakuja kuzungumza kuhusiana na msiba huo. Kwa hiyo anaweza akazungumza au asizungumze, kwa sababu kila mtu ana jinsi ambavyo anavyo handle situation za tragic kama hizi ambazo zinawasibu. Umeona? Kuna watu wakikutwa na matatizo unakuta anakuwa kimya, haongei, anawaangalia tu. Kuna watu wengine wakipatwa na matatizo wanaongea kupitiliza. Kuna wengine wakipatwa na matatizo ni kulia mwanzo mwisho. Kuna wengine wakipatwa na matatizo wanajitenga. Kuna wengine wakipatwa na matatizo wanakuwa walevi. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi ambavyo anavyocope na situation ngumu ambazo zinakuja katika maisha yake. Kwa hiyo kwa upande wa DIAMOND yeye anashindwa kuzungumza. Kwa hiyo yeye anataka kwanza apewe muda, atakuja kulizungumzia ile swala rasmi au anaweza asilizungumzie, lakini kwa sasa hivi bado anapitia wakati mgumu sana kwa kumpoteza DIDA. Umeona bwana. Sasa DIAMOND bwana akawa anazidi kuulizwa maswali. Akawa anazidi kuulizwa maswali ikapelekea sasa mpaka akashindwa kuendelea kujielezea, akaanza kulia. Umeona, ndio maana nakwambia kwamba sijawahi kuona interview emotional kama hii ambayo DIAMOND ameifanya leo wakati yupo kule Mtwara kwa ajili ya maandalizi ya show ya tarehe 18 huko Nangwanda sijaona. Kwa hiyo kuna habari pia zimesambaa, kuna page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na habari hii. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba mkurugenzi wa Wasafi Media DIAMOND Platnumz kwa mara ya kwanza amezungumza hadharani kuhusiana na msiba wa aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM Khadija Shaibu DIDA na jambo lililomfanya ashindwe kujizuia na kujikuta akitokwa na machozi kwa uchungu. DIAMOND akizungumzia kupitia kipindi cha The Switch cha Wasafi na Amigel kutokea mkoani Mtwara amesema kwamba mpaka leo hii hataki kuamini juu ya kifo cha DIDA na kutokana na maumivu amekuwa hatamani kuzungumza au kufanya chochote hadharani kuhusiana na msiba huo, huku akimuelezea DIDA kuwa alikuwa ni dada kwake. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ndio maana nilisema kabisa kwamba DIDA ukiachana tu na kwamba alikuwa mfanyakazi, alikuwa ni personal kabisa rafiki wa karibu mno wa DIAMOND. Umeona? Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba mara ya mwisho ndo kuna zile video ambazo zilikuwa zinamuonyesha DIDA akiwa na anajisheua sheua nini na DIAMOND. Unajua DIDA alikuwa ni mtu wa vibe, kwa hiyo alikuwa wanapiga story, wamerekodi video, alikuwa yuko na DIAMOND last time walikuwa walivyoenda Mtwara. Sasa imagine sasa hivi DIAMOND ameenda Mtwara, DIDA hayupo, amefariki. Kwa hiyo of course lazima awe very emotional. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.